Na vile nimemwangalia akifika hapa na ni kama hako, tunaweza sema aje ili mdi mbaya ni kama watakuja kujibiana hapa kifi, ile ieleweke.
Ile majibizano.
So ndio maana mi nasema mi niko hapa kumsaidia, siko hapa nikose kumsaidia.
Right, so ladies and gentlemen, unaona sasa hivi ni usiku wa manane. Jamani, si usiku wa manane ila ni usiku siku hivi. Naona sasa hivi ni saa 1 na dakika 21. Ishara kwamba kazi tunaipiga mchana na usiku. Jamani mpenzi mtazamaji, kama inakubamba na kama inakuletea mafunzo ambayo ni mbadala, ni fresh, ni maridadi, subscribe eh? Na kama wewe ni yule mtu ambaye uko maeneo ya majuu, nchi kama Saudi Arabia, US, Canada, Saudi Arabia, eh? Na unatumia watu pesa kama wapenzi wako, be warned, right?
Is a high time.
Wafanya nini?
Is high time wasome
Sababu najua unakuwa na mtu ambaye unafikiria ni mpenzi wako, kisha baadaye
kina kuramba bro. So ni high time ya vitu zenye unajua huyu ni mwenye anapitia, kuna chenye anapitia, wewe uko huko, kuna wenye wanatazama, but our take hiyo nini serious. So usipo take serious kitakuramba tu kaa rafiki yetu huku.
Wengine. Right. So guys, sijakuwa kwa video leo. Umeona director wangu anafanya kazi mbili, anaingia pale kwenye screen, kisha baadaye anaingia pale maeneo ya kamera, ishara kwamba yu atafuta hela, yu apenda hela huyu.
Kabisa miera hapo.
Nisipofanya kazi ananiambia wewe toka hapa, acha niende mbele kama hutaki. Alright, anyway, I wasn't feeling well, lakini sasa hivi niko fresh, nataka tupige gumzo. Unaona daktari pale anaongea na yule jamaa wetu, ni kama anampa mafunzo ambayo yataenda kumsaidia ama mausia, kisha baadaye mambo yakuwe ni fresh tena zaidi. Msikose kusema ya kwamba hiki ni chombo ambacho jamaa wetu hapa anakitumia. Anasema ni inaitwaje?
Predator. But si ati ni kileo, si ati imewekwa vitu mingi ndani.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Predator buda.
Inaitwaje hii kaka?
Kaka shika.
Na jambo la kwanza, wakati mwingine bro, usijaribu kupiga advert kwenye video zangu jamani.
But sasa nilikuwa nimeweka hapa. Kaka si wewe mwenyewe ukainua.
Lakini mbona unasema jina lakini? Kaka, mbona unasema jina lakini?
Haya ni mblindeta basi. Wacha tuseme ni mblindeta basi.
Exactly. Mkamba mwenzetu huyo. Shemeji yani.
Sasa
Daktari, umeniambia unataka kuniongelesha, uongeleshe our brother here because mambo ambayo unaenda kumuelezea sasa hivi ni mambo ambayo atamsaidia kwenye maisha yake, sio?
Yeah.
Maana kufikia sasa hivi amekuwa messed up, yani kila jambo kwenye maisha yake sasa hivi yameenda vipi?
Mrama.
Yameenda mrama, yani yameharibika zaidi ya kufanya nini? Ya kuharibika.
Kinaendelea kumramba.
So that is why we are here to witness vile ndugu yetu anaenda kupata ukombozi. Unajua sasa hivi watu tuseme ni kama yani wamekumaliza, si ni kweli? Mtu akikuibia hela, maana director ameniambia jamaa, umeibia pesa ngapi hizo?
500,000, half a million.
500,000.
Yeah.
Daktari yasemaje lakini? Hiyo pesa itakunywa maji ama itakuwaje?
Najua kila kitu iko na mwanzo na mwisho wake. So sahii niseme ni kama kwamba we mwenyewe ulikuwa mgonjwa na umeshaenda hosi. Ukienda hosi unaenda ukirudi vile ulikuwa
Inalingana.
utaenda.
Kuna hospitali ambayo unaweza enda pale utibiwe na usipone, sio?
Mambo inakuanga mawili. Unaona ukienda hosi unaweza enda utoke ukiwa
Ama ingine utibiwe na upone.
Haya.
hali mzuri ama uende tukukujie Saturday.
Acha tusikie mwanajeshi anasemaje. Ukienda hospitali?
Ukienda hospitali ni mambo mawili, lakini mimi leo
Mambo mawili yapi hayo yenye unajua?
ya kwanza utatoka huko kama unatembea
Mwanzo jamaa mwanajeshi anafikiria kuua. Pole kwa hilo. Nimesikia kinongoneza ni inachukua vizuri.
inakuwa,
Amesema uwai ama ukufe. Bro, hasira hasara, sio?
lakini mimi sitarajii kufa.
Usije ukafanya jambo baya sababu sisi tupo hapa na mwanzo ukiona huyu mzee Dakta mkali, jua kila kitu fresh kabisa wajua.
Yeah.
Okay?
Namwamini.
Unajua Mr.
Unamwaminia.
Brighton, hiyo ni swali nimeuliza, lakini sijasikia jibu mzuri mkinijibu. Ukienda OC unatoka ukiwa sawa ama unatoka ukiwa bado vile?
Mimi nimesema labda inakuwa kwa njia mbili. Mbinu ya kwanza ama njia ya kwanza unaweza pona, ya pili usipone.
Inalingana ni ugonjwa gani.
Na inalingana ni ugonjwa gani.
Na Handakidie anasemaje?
Okay, mi kwa upande wangu sijui mi ndio nakuanga don't care ama nakuanga aje, but kitu yenye wanga naamini, ukienda OC mambo inakuanga mawili, utoke ukiwa mzima, ukiwa umepona, ama sato.
Right. So Dr. Mkali.
So umenijibu wewe na Gidi. Sasa nataka kusikia kwa kijana wangu. Yeye kijana wangu anataka kusema aje? Najua kuna kitu imefanya niwaulize hilo swali. Sijui kama kuna mwenye yeyote amejua hapa. Wewe ukienda OC unatoka ukiwa sawa ama utatoka ukiwa aje?
Mimi nikienda hospitali, iwapo nafaa kwenda hospitali kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu hii ya leo ni ugonjwa, nakuanga na nia moja. Nia yangu ni kupata matibabu na kupona. Sitaki ile ya kuenda na mbinu nyingine ama kuenda na nafsi ingine ile yenye. Okay, mimi nimekuja kwa sababu ya kusaidika na sitaki mni discourage tafadhali ndugu zanguni. Msiniambie nitakuwa na ile hofu ya kufa.
Right, wajua kulingana na mimi,
Imani yako bro, wacha tuweke sasa, wacha tuongezee kitu ingine.
Mimi imani yangu nataka
Imani yako ndio wanga inakuponya.
ndio
Your faith defines the destination of your journey. Lakini ukiwa na doctor hapo, unajua sometimes yeye anaweza kwambia hili jambo lako linawezekana, hili haliwezekani.
Sasa najua hapo ndio mmekuja mzuri. Na I think Kidindi ameongea, ukuja na imani yako ndio inafanya nini?
Imani. Imani ndio najua.
Hata kama daktari atakutibu, ukiwa na imani kila kitu itafanya nini? Inawezekana.
Praise God.
Amen.
Na sijui nani hapa pasa na upili. Kitu kingine ndio maana nilikuwa nakuja kwa pointi yake. So leo amekuja hapa kwangu. Atarajii atoke vile amekuja. Amekuja na shida. Hiyo shida amekuja nayo inafanya nini?
inaisha.
Unaishughulikia.
Naishughulikia. So tulikuwa na yeye hapo, nikamwambia leo hii masaa kama haya namletea nani? Bibi yake. Huyu ni kama mtoto wangu, wao ni watoto wangu. So sasa hivi ako njiani kufika hapa. Na vile nimemwangalia akifika hapa na ni kama hako, tunaweza sema aje ili mdi mbaya ni kama watakuja kujibiana hapa ile ieleweke.
Ile majibizano.
So ndio maana mimi nasema mimi niko hapa kumsaidia. Siko hapa nikose kumsaidia. Niko hapa nimsaidie na akaweza kufanya nini? Kusaidika.
Alright. So siku ya leo ni siku ambayo labda tuseme the progress ama the process of our brother here going to receive all his belongings imeanza.
Yeah.
So the process is officially initiated. Everything is going to be sorted out. Okay? So bro, usikuwe na stress mazee.
Sasa
No problem. Usikuwe na stress. Lakini najua kitu ambayo inakuumiza kwenye akili yako na rohoni mwako ni kwamba hela ambayo imetoweka 500,000 without your knowledge.
very true.
But sasa siwe peke yako umeibiwa hela.
Kwani kuna pesa imepotea?
Jamaa ameibiwa 500,000 bila yeye kujua. Ameenda kuangalia kwenye inaitwaje? Wallet. Daktari amemuuliza pale. Sijui kama
Si hiyo time ndio nilikuwa najaribu.
kuna track. So jamaa ameulizwa hivi. Mimi nilikuwa na nyuma ya kamera sababu kichwa ilikuwa inaniuma uma, nikamwambia director mimi siwezi ongea. Director akarudi huko. Akamuuliza hivi. Uko na wallet ya alikuuliza vipi yani?
Aliniambia niangalie ATM. Kweli niliangalia, sikupata ATM yangu. Akaniambia pale kwenye akaunti yangu inamaanisha kuna kitu yenye imepotea.
Mambo yanachemka huko.
Na wakati aliniambia kuna kitu yenye imepotea, akaniambia umeibiwa pesa. Na aliniambia hiyo pesa imeibiwa kutoka kwa account na imeibiwa directly from the account, imeenda kuwa withdrawn. Unaona? Kweli nilienda nikaangalia pale kwa account kwa sababu niliona walijaribu kutuma hiyo pesa from the main account to another account. Unajua vizuri kabisa mimi hukuwa nime encrypt vitu zangu zote, sio rahisi kuitoa hivyo, lakini kwa sababu anajua pin yangu, alienda pale kwa ATM aka withdraw ile pesa directly, na after withdraw ile pesa directly alitoa because the systems are not okay in Kenya, like they can't Capture ile picha yake huyu mwenye ametoa ile pesa. So I was not able to know, but nilijua through pin. Nani anajua? Si ni yeye?
Bibi yako peke yake.
So inamaanisha ni ukweli yeye ndio ametoa hiyo pesa.
500,000.
500,000, bro.
Sasa unajua itabidi uonge uwapigie kwanza wazuie isitolewe kitu ingine.
Have you blocked your accounts?
Kitu kama hiyo.
I blocked the accounts, but daktari pia alikuwa amenisaidia, akaniambia hakuna any extra coin itatolewa kwa ile account with any other person apart from me.
Oh, ah. Iko sawa hiyo.
So with that, huyu daktari hapo hivi already ashamalizana na hiyo, and I trust the process. I trust the process and I know I like ile kitu yenye umenirefer, bro, because as I had explained earlier, nyinyi ndio wale mandugu zangu wenye at least mmenisaidia throughout this process, kwa sababu niliwaita, nilitaka mnisaidie throughout this process.
And I'll be very happy to see one of your family members, unajua, akija kujua mambo yako vile anaenda, ama uko na aibu kidogo, wajua sometimes wanaume tunasahau familia ya kwanza, mzizi unasahau, unaanza kushughulikia mwanamke hata kuliko mamako, sio?
Yes. Okay, with the family members,
Sometimes it's si fresh kabisa, wajua.
Kwangi fiti.
with the family members, okay, wanaweza kuja, but si unaelewa mambo na security reasons hapa Kenya.
Wanajua kwamba mambo yako yameharibika kidogo pale, ushawaambia? Wanajua uko Kenya?
Nimewaelezea. They know I'm in Kenya. Nimewaelezea, but sasa the thing is that niliwaelezea na wanajua mimi when something has happened to me, huwa nataka nipate ile me alone time. So with me alone time, mostly umeonanga with anything ikinifanyikia kule, who was the first contact person nilikuwa nampigia simu? I was looking for you, and that's why nikataka unisaidie first of all kujua ukweli, na vile umenisaidia kujua ukweli ndio hiyo yenye mkanipatia paka at least ile headlight, and that is it.
Alright, kuna lile swali ambalo wanawake na wasichana warembo zaidi pale mtandaoni wanashinda wakiniuliza kwa muda ambao sasa hivi unaelekea siku ngapi? 5 hivi. Wananiuliza Eugene is very handsome. Focus on Eugene hapa. Wananiuliza Eugene is very handsome. Why should they go? Where must he go for a slut like Becca? Are you ready to remarry again?
Okay, with what has happened, it will take time. It will take time.
Alright. So kama ulikuwa unamtaka, keep on subscribing ndo ujue mambo yake yanakuaje.
It won't be easy.
Sawa.
They should at least send some applications maybe. Itabidi tumetafuta secretary achambue chambue, but for now you understand about the thing that has happened.
Jamaa anafikiria labda mnaangalia hela yake mwanzo, wajua wanawake wengine pale wapo hapo sababu ya hela.
Lazima kuwe keen.
Si hata nafikiria ni ukweli kuna wenye anaangalia hizo hela.
Kuna mwenye atakuja kwambia nakupenda.
Mwanzo vile ambavyo wamesikia daktari akisema ilikuwa 3.5. Bro, wewe pia msiri, si ulete hiyo hela nikuwekee mwanzo, unajua labda inaweza. You transfer the hela from your account to my account, tuko busy kaka. You transfer the hela from your account uweke kwa account yangu, kisha baadaye tuone kama mambo yanakuwaje lakini.
Bro, we have a lot, we have a lot.
Anyway, I'm just joking. Yeah, director ndiye anaweza kula hela ya mtu, lakini anakula hela ya mtu ambaye anajulikana kama the PL. Director ananiibia, lakini akiiba
Eh, brother uongo.
Iko kesi, iko kesi.
ananiambia iko case. Alright? Anyway, I'm joking. Unajua sometimes lazima u crack a joke so that you can make somebody happy. Si umecheka hapo kwa screen ama namna gani?
Na sasa Eugene, niulize swali.
Alright, so
Yes.
Hiyo pesa yenye umeambiwa imepotea, ulikuwa na any doubt kama kitu kama hiyo inaweza happen?
Okay, unajua sikwangi ule mtu wa kuconcentrate na kuangalia my ATMs, but like not unless I'm in that position of maybe kuenda kufanya a project, that is when naendanga kuangalia about the cash.
Nakuja kuchukua kidogo.
And the biggest question is, yule mwanamke ambaye anaitwa Becca, mlikuwa mmeachana, sio?
Yes. Yeah.
Tangu ile siku ambayo mambo yalianza kuharibika kabisa, mlienda mkaseparate, kila mtu akaenda njia zake. Ili happen vipi aka access your personal ATM card? Swali la siku nyingine, sio? Naona daktari ananiambia muda anataka kuondoka, sijui anataka kwenda wapi ama daktari, Unasemaje? Nimeona ukiniguzia saa.
Najua wewe mwenyewe unanielewa masaa yangu. Na hivi sasa hii masaa, unajua ni masaa nafaa kuingia kwa ofisi.
Lakini daktari, wajua ndugu yetu hapa si amekupa za macho daktari jamani.
Na niko na mashughuli mingi. Ndio maana niko hapa, niende na yeye mambo yake niweke kwa kio. Najua sasa hivi ndio nimeanza kazi, lazima mambo yake niweke kwa kio.
How about the lady that you promised anakuja? Ama yupo njiani ama amefika?
The lady ako karibu kufika. Kama dakika 3 hivi, 2 atakuwa amefika hapa.
So tufanye vipi yani? Tuelekeze.
So ndio nilikuwa nasema,
Nakuja baba na
nipatie tu muda wa dakika 2 3. Bibi ya kijana wangu atakuwa amefika hapa na tuendelee na mazungumzo. Najua kitu ya muhimu hapa ni kumuita hapa atuambie kama anarejesha hizo pesa na hiyo mali yote yenye amekuwa akitumiwa.
But why men, mbona wale wanaume ambao wanaishi pale ng'ambo, tuseme kwamba anajua si wa kwanza, una invest na mwanamke ambaye labda hata hamjaoana officially, kisha baadaye anajenga nyumba, ana vitu kadhaa, yani bila yeye kufanya nini, bila yeye kujua. Mwanzo anaziandika, anazinakili kwa jina lake. Hakuna mahali ambapo mali yako inaonekana Eugene, si ni ukweli?
Ni kweli?
Hakuna jina lako linaonekana, hii kitu iko owned by Eugene.
Yeah.
So hata yani, let's say daktari tu akusaidie, maana hizo vitu hazipo kabisa kwenye jina lako, si ni ukweli?
Ni kweli.
Anyway, we going to pray for our brother here, na tukiwa na doctor hapa, mimi najua mambo yatakuwa fresh kabisa.
Mr. Brighton, unajua mimi nimewambia atafika hapa, lakini kwa muda wangu niruhusu kukaa hapa. Nafaa kutoka, akifika hapa ile jambo lolote litakuwa ngumu utanipigia.
So unamaanisha kwamba utakuwa around, uendi mbali, sio?
Hata kama nikienda, wewe ukinipigia, mimi nitachukua boda hapa, nifika hapa.
Daktari, on a very special request, na kusii tu usiende.
Usiende mbali.
Stay within ndo tuone atasemaje. Tafadhali tu.
Hata kama nitakuwa busy, nikiona tu namba yako ama ya director, mimi ndio hiyo hapa dakika 2.
Alright, sisemi kitu mpenzi mtazamaji sababu unajua.
Sasa acha mimi niwaje.
Haya, shukran sana. Akishasema hivyo, sisi ni akina nani? Tunapiga saluti, tunapiga sahihi kama Rais William Ruto, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje. Lakini watu wanasema Gen Z all the way, Ruto must go. Right?
Imekuwa Gen Z jamani, je, hey, hey, hey.
Gen Z yenyewe kaka, msija mkasema hii kitu nimevalia, hii ni gwanda hii
Na
ya shingapi?
Nilikuletea bro.
jamaa wetu wako na stress bwana.
Lazima unajua sometimes. Yeah, pia wewe unaweza pigwa na stress.
Mi kwanza hiyo pesa hiyo
Unaweza pigwa na stress, ni ukweli. Unaweza pigwa na stress sababu ya hela zako kufanya nini?
Kwanza mi hiyo pesa hata sikuwa nafikiria kama inaweza nini.
Yeah, lakini bro, we check out bro. But one thing ni kwamba pesa nayo inakuja. Don't be stressed up. Maybe upata ametumia kidogo, lakini pesa yako itafanya nini? Si wewe wa kwanza kusaidiwa. Watu wengi, director simwambie. Kuna dem alikuwa anaitwa Mary Jane.
Yeah.
Alikuwa amedinywa hela mingi sana, samahani kwa hiyo lugha potofu, lakini unajua alikuwa amefanya nini? Hela yake ilikuwa ishaliwa. Na alikuwa Saudi Arabia mwanzo huko na hela, hata ukiliwa hela zako si vibaya sana. Unajua Saudia vile wanafanyiwa maajabu.
Lakini hata kama ni kidogo lazima ziume bro.
Maajabu.
Hata kama ni pesa ngapi bro lazima ziume.
Ni fresh, lakini sometimes inakuwa ni mafunzo kwa watu wengine pale. Wewe kama unatumia hela zako vibaya pale kwa warembo, tutakuja kutafuta Brighton Thee PL. Subscribe to 200,000 subscribers, alafu watakuwa ni fresh tena zaidi. Ndugu yangu hapa yuaitwa Official Gideon.
Gideon. Nasikia nikidungwa na nini, sijui ni baridi ama bwana nini. Nasikia nikidungwa dungwa, zinaitangwa aje? Sijui ni baridi ama sijui ni baridi ama nini.
Pneumonia.
But mambo unajua ni mwezi wa 7. Baridi ni ile ile. So sijui nitaambia aje je.
Bro, uko hapa na sisi.
Huyu jamaa ako mbali sana.
Tuko pamoja.
Hata kama tu ako hapa na sisi, ako mbali sana.
Yupo mbali, lakini unajua mawazo ndiyo yapo mbali, kila kitu kwa fresh.
Mwili iko hapa.
Wanasema mambo yatakuwa vulai. Director unasemaje? Mambo itakuwa nini?
Mambo itakuwa vulai.
Mambo itakuwa vulai. Jamani, tumengoja, yani sijui kama huyu mtu anafika saa ngapi, tujue mambo inakuwaje.
Kabisa kabisa. Daktari alikuwa amesema atafika saa hii, anashangaa manzi.
Ngoja, itabidi tumemngoja kidogo, tukate video, tumngoja kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje. Kama huja subscribe mpenzi mtazamaji, subscribe tufike 200,000 subscribers. Lama kwa fresh tena zaidi. Until next time, the next video tukimngoja ngoja. Stay tuned.